Guys, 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 mukiniita lazima niitike. Mukinitafuta lazima nipatikane. Hi guys, good morning, good afternoon, good evening, and what's up everybody? I hope you're doing good and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. Thank you so much for everything. I don't take it for granted. Thank you so much for being part and parcel of this beautiful journey. I truly appreciate you so much. To my returning subscribers, thank you so much for coming back. Thank you so much for your love, for your support. I truly don't take it for granted. And to my new subscribers, please feel at home, feel appreciated. This is a home of positivity, and you shall say that giving up is not an option. The woman sitting on the screen is none other than Victoria Mima, and I know, happy new week, guys. Kufumba na kufumbua, tunaelekea December 2025. But above all, God has been Ebenezer, right? So hii clip ina trend, mmenitumia watu wengi. So let me just react on it. And everybody's like, "Vicky, what do you think? What do you think? What do you think?" So let me tell you what I think. So juzi Obinna alikuwa live kwa TikTok in fact. Nataka tuende na nyinyi pamoja. Obinna, and the intention of this video is not to create any narrative. Ni kuisema vile iko. Ni kuisema guys vile iko. Sorry, hii ni kioso, nitatokea vichwa mbili. Basi msianze kusema nani wa kichwa ingine. So Obinna alikuwa kwa TikTok live. And during that live stream, akaanza kueleza kitu. And he was telling people his PA Omosh is not his real brother. He went ahead and even said Omosh alikuwa anasoma na Leslie. So Obinna alipata Omosh si through yeye, alipata Omosh through Leslie. You know, he was just trying to give a story vile alikuanga huko home, issue ikitokea ama akiwa na ka project, Omosh anashikilia. And the way that clip is running online, you see, the way people are interpreting that clip, it's kind of, hata sijui niseme aje, but let me just say what I think. Kwa sababu hapa kila mtu anasema vile anafikiria. And remember I said this video is not to drive any other narrative. Hapa tunaisema tu vile iko. And so guys, a lot of people have been asking themselves a lot of questions. Number one, people have been asking themselves, ai, Obi alifikiria nini ndiye akasema hiyo kitu kwa live TikTok? But just as I keep telling you, most you people, you don't follow Obinna. Last year, ni last year, kuna Obinna alifanya interview na Mike Check episode 1. Hii yenye alifanya juzi ilikuwa ya 2, ilikuwa ya pili. During that first interview, by the way, it is then that Obinna hinted that Omosh is not his biological brother. Ili si sahi ameisema kwa TikTok. Ni vile nyinyi huwanga hamfuatilii akifanya hizi interviews, or rather maybe huwa hamwatch, right? But wakati Obi alifanya interview na Mike Check, wale wanakuanga 3 Army na interview, ile interview ilikuwa mrefu, I think 3 hours. It is during that interview yenye Obi alisema Omosh is not his brother. And I've been reading a lot of comments. Kuna wale wana feel like Obi ungesema kitu kama hiyo, hiyo ni kama kuanika Omosh. Wengine wanasema Omosh anasikia kweli. Wengine, like a lot of people have been saying things they feel like they have to say concerning that clip. But ladies and gentlemen, why do you think Obinna said that particular statement? Because remember, Obinna is Omosh boss. Ni mdosi wa Omosh, right? Kuna vitu unajua kama mdosi huamuki tu na kuvisema. Ukipata mtu amesema kitu, guys, let us just be realistic. Msee anakuanga na reason as to why amesema kitu fulani. So in this case, Obi even now saying it on TikTok. Wachana na ile alifanya kwa YouTube. Unajua YouTube inakuanga somehow, let me make this door, inapiga kelele. YouTube inakuanga somehow, yani YouTube. But imagine alisema kwa live TikTok and people trimmed that part. People recorded that part. See your clip ina trend. Do you know your clip iko FYP? Meaning hundreds and hundreds of people have now watched that particular clip. Number one reason why Obinna said that particular statement is to say Omosh is not his brother. Si ni kama mseme, sita kutumia jina ya celeb, mtaanza kusema najilazimisha kama celebrity. Ni kama mseme mtu fulani ni sister yangu na maybe si sister yangu. Si I'll have to say Kama mtu si sister yako, si sister yako, si ndio? Na kama mtu si brother yako, si brother yako. But Obinna that I know, he don't just wake up and say things. Anakuanga very, unajua Obi akisema kitu nyinyi hamuelewi. So Obinna was trying to, was not trying, Obinna was telling fans, guys, najua wase wengi mnadhaningi ati Omosh ni brother yangu. Omosh sio brother yangu. And now that is why nimekwambia kuna watu walikuwa na comment kwa comments wakisema ati Obi ungesema hivyo ni kuanika Omosh. Do you know why as fans can write such a words? Because from that life kuendelea mbele, Omosh should stop saying my brother, my brother, my brother. Kwa nini? People will use that clip to tell him, yo, no, it is not that way. The second reason why Obi said that particular statement, he was trying to explain something or to, alikuwa anajaribu kueleza vile yeye hupatana nao wafanyikazi wake. And because I love saying the truth and that it is truth that has sustained this channel, kuna kitu Obi alikuwa anaeleza. Obi alikuwa anasema huyu jamaa hata akiwa huko nyumbani angemtumia pesa afanye shughuli fulani angeifanya. Angemtumia pesa aendeleze shughuli fulani hata kwa nyumba yake angeifanya like transparently. So Obinna was trying to teach us and to teach everybody that will watch that clip that trustworthy is very important. It is good to be a transparent person. It is good to be an honest person. It is good to be that person mwenye unafanya vile umeambiwa. So alikuwa anaeleza in short alikuwa anatuambia like vile alipatana na Omosh kulianzia na huko nyumbani, bla bla bla, alafu by the end of the day Obi akaona ni mse trustworthy, Obi akaona ni mse hardworking, na ndio ako hapo saini ni PA wake. The third reason why Obi, and this is very important, why Obi said, na nimewambia hii si mara ya kwanza Obinna anasema Omosh si brother yake. Na kama unataka kuamini kitu nasema, endeni kwa Mic Check. Hiyo channel inajitanga Mic Check. Au wasee watatu wanafanyanga podcast. And then muangalie interview yenye Obinna alifanya ya kwanza, si ya juzi. Hiyo interview I think ni 2 hours 46 minutes. Yeah, hiyo interview ni 2 hours 46 minutes. Go watch that interview. Hapo ndio penye Obinna alisema Omosh si brother yake. By the way, even me personally, I used to believe Omosh ni brother ya Obinna, like brother, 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 brother. The other reason why Obinna said that particular statement is, mnajua Obinna Studio ni company, okay? Obinna Studio ni company. So when you are a company, guys, you have to give job opportunities to different people, okay? And that doesn't mean that you don't have to get chances for your family. But again, even as you do that, you have to do it in a very strategic way so that people doesn't feel like hii kampuni ni ya mtu fulani na imeajiri wasee wa familia moja. So in this case, Obi was like, guys, like I give different people opportunities. But again, wacheni sasa niwaambie ukweli. We've got something that Omosh should learn from this. Yo, ile clip honestly na trend. Hiyo tunayo tu ni ukweli. Hii hata mtaanza kusema ati Viki, ule mama wa kamera, ule mama wa kupumua, hapana. Ile clip nayo tu ina trend. You see, guys, let me tell you something. There is mistakes that Omosh keeps doing, and I know one day he will regret. Honestly. One thing mi najuanga, ukipata opportunity ya kufanya kazi na our celebrity, akuwe ni your real brother ama si your real brother, you create your own boundaries. Alafu build yourself. Build yourself. Because vitu kama tuseme kwa online, kwa industry, sana sana kwa Kenyan industry, people don't tend to, unaonanga hiyo kutrend forever. That forever trend doesn't happen. Inakuanga seasonal. Unaweza pata hii mwezi mse amekupatia opportunity celebrate fulani, amepick. Next mwezi kuna mtu mwingine amepick. Not that amerudi chini, but yani sasa watu wengi wana, si kila mtu anataka kukua juu. But you have to build yourself and you have to create your boundaries. And one day I told Omosh, and I want to repeat to tell him in this video. You see, a lot of women that he has surrounded with sana sana on TikTok, they are the same people that will hate him. I am saying that because even Obi alifanya ile interview, and then msome comments kwa TikTok. Most of watu walikuwa wanaandika comments, oh, kumbe kwangi brother yake ni watu wenye wame create pseudo, but in real account wako karibu na yeye. So it means even Omosh has failed himself. How? Because he failed to create his own boundaries.
People that are clapping for him today are the same people that are creating Pseudo to do, even though that is not my business. But I am telling him the truth the way it should be. Then he should now stop saying my brother, my brother, my brother. Kwa sababu hata sasa brother mwenyewe amesema sio hivyo. I think pia maybe huwezi jua kwa nini Obi alisema hivyo. Maybe wasa walikuwa wanamwambia Obi, because tunajua Obinna Studio, brother wake pia anakuanga hapo Omosh. So maybe wasa walikuanga wana feel, Obi umepeana tu kazi kwa mtu mmoja. So maybe Obi ali feel like he had to clarify ndio watu wajue hajapea kazi tu familia yake. Ndivyo kulivyo guys. I don't know what you think. Tell me what you think down there in the comment section. Alafu utapata nimefanya hii video, mtu amekuja kuanza kunisomea ni kama mimi ndio Obinna, mimi ndio mwenye nilisema. We,